Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Muhammad ibn Abdillah salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ni siku nyingine tena ambayo tunapokea mawe haya ambayo ni mawe ya kujenga nyumba ya mwalimu wa madrasa, na alhamdulillah tulipofikia ni natija kubwa, na pia tunamuona amiri wetu ameweza kuwasili. Ni shukurani kubwa kwa wale ambao pia wanazidi kutoa mkono wao kwa ajili ya kusupport kazi kama hii. Wallahi tunawahakikishia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yeye atakayewalipa. Kwanza kabisa amali zote hutegemea nia, innamal a'malu binniyat. Kwa hivyo Waislamu wajue kwamba nia yao pia ni muhimu katika jambo hili, na pia Muislamu ukifanya jambo la khairat, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kwamba ni sharti atakulipa, na yeye havunji ahadi yake wala miadi yake haitoki. Kwa hivyo yeyote ambaye anachokitoa kidogo na kikubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, jazaa yake iko mara 100. Hasa ukizingatia Bwana Yusuf, wakati huu ni wakati wa Dhulhijja, na jambo lolote ambalo mtu alifanyalo dogo analipwa mara 100. Kwa hivyo ni jitihada kubwa, na pia faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kwa hivyo pia hili linazidi kututia nguvu na kutia motisha. Kwa hivyo nafikiri Bwana Amir utapita nayo inshallah.
Inshallah tunashukuru sana. Na ndugu zangu Waislamu, tunahitaji msaada, tunahitaji kumwaga mawe tena, tunahitaji lori zingine tatu ambazo tumebakisha ili tuweze kukamilisha kwanza mjengo wa nyumba, alafu tuweze pia kupitia pitia madrasa. So tunahitaji lori zingine tatu za mawe Waislamu. Na Waislamu sisi hatuna mfuko wa dawa tayari. Kwanza sasa hivi mimi mfuko uliokuwepo umeishia, umekamilika, umeisha.
Kamilika. Aiwa.
So sasa tunahitaji tujitolee tena, kesho tunahitaji mawe. So hata pengine inatakikana ikifika usiku tuwe tayari tumepata pesa za mawe jingine, kwa sababu hii itajenga kesho iishe, kesho kutwa hakuna mawe ya kuendelea. So inshallah hivyo hivyo polepole ndio mwendo, tusikate, sisi hatukati tamaa katika rahma za Allah. Tunajua tutaweza kukamilisha biidhnillah. Kila mwenye kujengea ni kujenga hii nyumba kwa ajili ya kushikilia upande wa madarasa, naye Allah subhanahu wa ta'ala atamjengea nyumba peponi. Kwa hayo machache, sina mengi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wama tukaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Chochote ambacho Muislamu kumbuka unachokitoa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala utakipata. Hapa ndipo pahali pazuri pa kuinvest.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu Waislamu, kama mnavyoona hapo ndipo tumefikia katika ujenzi wa nyumba ya mwalimu wa madarasa, na pia kama nilivyosema, tukipata nguvu pia hii madarasa pia tutaweza kutengeneza room nzuri za watoto pia kusomea. So inshallah tukimaliza hii tunarudi pale kutengeneza room ya watoto, lakini yote itadepend na ile nguvu ambayo tutakayokuwa nayo. Na kufikia hapa mapeni kwanza yenyewe yametuishia, lakini tunatarajia kuzidi kupata kutoka kwenyu inshallah. Kila ambacho tunachangia ujue kwamba hutakosa. Ukijenga nyumba hapa kwa ajili ya Allah duniani, naye Allah atakujengea peponi inshallah. Kwa hivyo tusife moyo, tuwe pamoja. Inna Allaha yuhibbu alladhina yukatiluna fi sabilihi swafan kaannahum bunyanu malususun. Yani Mwenyezi Mungu anapenda watu ambao wanashikamana katika njia yake, kama jengo moja, yani lililoshikamana, yani ndio ile wa atashimu bihablillahi jamia wala tafaraku. Tushikamane na dini, njia ya Mwenyezi Mungu, wala tusifarikiane. Kwa hivyo sisi kama nilivyosema, tuta update kila mahala ambapo tunapofikia, na hapo ndipo tumefikia kwa sasa. Na pia unaona kwanza tunazidi kukata hii ulikuwa mjengo wa zamani.
Tunakata polepole, tunaondoa hizo chuma ili tuweze kuzidi kusimamisha mjengo wa kisasa kwa ajili kwanza Sheikh apate mahala. Tukipata imamu inakuwa shida kumlipa na kulipa nyumba, maana pesa anayolipwa ni kidogo. So tukipata imamu akipata mahala ya kulala na kukaa na family, basi hata mshahara wake utaweza kumtosha ule mshahara ambao utapatikana. Lakini kama mshahara ni kidogo na nyumba anakodisha ni mtihani. Ndio tukaamua kufanya jambo kama hili, na tunashukuru kwa yule ambaye ameshiriki mpaka hapo. Tunamwombea Allah Subhanahu wa Ta'ala amfungulie milango ya riziki. Kama kuna kheri iko mbali amletee karibu, kama kuna shari iko karibu Mwenyezi Mungu aipeleke mbali.
Amin ya Rabbi.
Kila mwenye kutoa lake hapa ajalie kuwa ni sadakatul jaria yake, akiingia kaburini awe anahesabiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allahumma amin. Amin, amin, amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Amin ya Rabbi.
Pia material tunazidi kuhitaji, ukiweza simiti moja mbili tatu tutashukuru, ukiweza mawe lori moja, ukiweza tena, ukiweza mchanga. Na kwa sasa tunahitaji zaidi simiti, ndio tunahitaji sana, na tupate pia lori nyingine ya mawe. Already tumemwaga lori mbili pale nje, tunahitaji lori nyingine moja kwanza na kokoto na simiti ili tuzidi kuendelea na pesa ya mafundi insha Allah. Kwa hivyo hata ukiangalia huko nje utaona mawe tumemwaga kweli kweli. Mwenyezi Mungu amlipe kila anayejitolelea kwa hili, maana hiyo hii ni jana.
Amin ya Rabbi, amin. Aiwa.
Maidakum yanfadu wa ma indallahi bakin, tulionayo yatakwisha, yaliyoko kwa Mola wetu ndio yatakayobaki.
Aiwa. Sadakta.
Ndio hiyo kokoto itabidi tuongeze insha Allah. Mchanga pale tuko nayo, lakini usimiti tuna pungufu insha Allah.
Mchanga pia.
Ikiwa ni siku ya Arafa leo ndio tumefikia hapo, so siku ya Idi tunatarajia tupate simiti nyingi. Hata mkichinja mbuzi, unachinja mbuzi alafu unakumbuka kuna simiti ya ajili ya kazi ya wakfu katika dini hii yetu ya Uislamu. Msikiti tulioeleza uko sawa, alhamdulillah, ni msikiti wa maana. Kwa hivyo tunashukuru kwa wote ambao tumekuwa pamoja. Mwenyezi Mungu awabariki na atubariki sote, na tunawatakia Eid Mubarak wa saumu makbul insha Allah.
Allahumma amin. Insha Allah. Taqabbal Allahu minna wa minkum insha Allah.